Unajua hapa kinachosumbua ni uzembe wa watumishi wa serikali, kwa sababu hawa wanakuambia wameenda kila ofisi hawana msaada, mwisho akaamua kwenda wapi? Mahakamani. Sasa hivi mnawaambia walitoe mahakamani waje kwenu, yaani kokote kule hawana msaada. Mahakamani aliishi kwenu hamlishindwa.
Tunaomba Mheshimiwa Mwenezi, kwa level yako at this moment litoke liende.
Sasa sio kwa level yangu, na nyinyi si viongozi.
Ndio. Mimi ndio umekuwa ushauri wangu siku zote kwamba litoke mahakamani liende kwenye serikali.
Achana na siku zote. Liko kwa nani? Anashtakiwa serikalini nani?
Anashtakiwa ni serikali yake.
Nani?
Serikali kwa maana viwanda na biashara, kwa maana ya uwekezaji.
Sasa wewe umeshindwa kwenda viwanda na biashara kuwatafuta wahusika.
Tumewatafuta wanasema liko mahakamani mheshimiwa, tumefungwa mikono, waendelee mahakamani.
Hamna nia. Porojo tu.
Nia tunayo lakini tumefungwa mikono mheshimiwa.
Porojo tu, hamna kitu hapa. Serikali si ni ya wananchi.
Naam.
Una watu 700 wana miaka 20 hawajalipwa, mmefunga kiwanda, mmebinafsisha, haki zao ziko wapi? Ukisema liko mahakamani, manake wameenda mahakamani baada ya nyinyi kutokuwasikiliza. Sasa hivi mkiwaambia walitoe mahakamani, mimi ningetegemea kwamba mmeenda kumuona Tiala au umeenda kwa waziri wa viwanda na biashara, amekubali kuna mgogoro, wakawa wako tayari kuwalipa compensation. Hawa wangetoa tu kesi mahakamani. Sasa wakishatoa alafu wakaja kwenu, si mtawaambia mlishindwa hata mahakamani, mliamua kukimbia baada ya kukosa nani? Ili kama ya Mtwara, ukisimama Njale, si ukikaa Njale, yani Au mzee anasemaje? Nyinyi si mmeenda ofisi zote.
Ofisi zote na wote wanatuambia liko mahakamani, kaeni hivyo shughulikeni huko.
Kabla ya kwenda mahakamani mlianzia wapi?
Tulianzia kwa mkuu wa wilaya, tulimwambia, tukaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, wote
Kwanza kabla hata kwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwani hicho kiwanda hawakujua mna wafanyakazi?
walikuwa najua wote. Walikuwa najua tumeteseka mno. Na tulikutwa tukiwa na miaka 20 kazini. Alafu tumekaa tena miaka 20 tukiwa tunahangaikia malipo 20 tena nyingine. Miaka 40.
Hivi waziri wa viwanda ni nani? Ni nani? Hebu wewe, hebu mtafute. Wewe si unakaa kwenye vikao vya mawaziri, hebu mtafute wewe mwenzako. Na mna mbunge naibu waziri hapa.
Ndio. Wote hao tunawaambia.
Na mwingine naibu waziri wa viwanda yuko hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Huyo naibu waziri wa viwanda yuko wapi? Yuko wapi? Yaani hapa mna naibu waziri wa viwanda Iringa. Mna naibu waziri wa viwanda hapa. Haki ya Mungu walai. Na mna kesi ya miaka 20. Nena tuna mapi.
Alafu ndugu mwenezi, tunaendesha kesi kwa mazingira magumu, hata nauli hakuna. Hatuna mahali popote pa kupata hela. Mazingira magumu sana. Ukienda kwenye kesi unaambiwa sasa hivi kesi itasikilizwa baada ya miezi 3. Ukija baada ya miezi 3 tena pigwa mitatu mingine. Ikifanyika hapa mara mbili mara tatu mwaka umeisha. Tunaenda mwaka mwingine.
Mmempata? Amtafuta hata naibu. Huyo naibu ndio kuna raha yake ase. Ni wa hapa Iringa naibu. Na Mgolola anapojua. Ni ya wilaya hii.
Mimi sijajua, ningempata ningemuuliza maswali yangu 10. Haki ya mama walai ningempiga vibao. Yaani kabla ningemuuliza maswali yangu 10, hayo majibu ningeyapata. Ndio angeniambia niamue nini. Baba, hebu ngoja tufanye mpango. Wakati naibu waziri wa uchukuzi anamtafuta, ngoja tu. Hebu ngoja, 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 ngoja. Hebu mwenyekiti kaa hapo, mwenyekiti wa mkoa. Samahani babangu. Baba, hili jambo nalifahamu la wananchi?
Hapana, silifahamu.
Hamisi nimeuliza mwenyekiti wa wilaya yuko wapi hapa? Haya. Tujikague na sisi kwenye chama, si ndio?
CCM oye! Mimi naitwa George Peter Magela Sakavenuke, ndo mwenyekiti wa chama tangu mwaka jana. Swala hili nalijua, lakini walipotuambia liko mahakamani basi hatujapata nafasi ya kushughulikia, lakini nalifahamu.
Mwenyekiti usipige mkwala. Hivi wewe umelijuaje?
Nimefanya mikutano ya hadhara kule Mgololo, nimepata taarifa kwamba swala hili walipeleka mahakamani na bado wanadai. Na nilipata nafasi ya kuongea na yule general manager kwamba wafanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanawalipa. Sasa tulikuwa tujafanya follow up mwaka huu ili tuone kwamba wametoa kesi mahakamani ili walipwe.
Mzee subiri kwanza. Iringa oye!
Oye!
Mzee ngoja kwanza. Unajua jamani, tusikizane basi kwanza. Mimi ninahisi kuna jambo upande wangu linaweza kuwa linanisumbua. Aidha mimi na matatizo, kama mimi sina basi wenzangu wana matatizo. Kwa sababu mimi nataka tuyaangalie ya mambo. Kwa mfano, watu 700 wanapotoa kero yao kwa Chama cha Mapinduzi, majibu yenu ni kulisubiri itoke mahakamani, na anayeshtakiwa ni serikali ambayo ni mtoto wenu. Na bahati mbaya zaidi, mbunge mliye naye ni naibu waziri wa viwanda na biashara, kwenye sekta ambayo inaweza kuwa na mchango moja kwa moja wa kulitatua hili jambo.
Ndio.
Mmeshamuita mkamuuliza?
Mheshimiwa Makonda, labda niseme hivi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mufindi, mbunge huyu yuko chini yangu na jana nilimpigia simu awepo kwenye mkutano huu, bahati mbaya mpaka asubuhi tunawasiliana naye hajafika. Naomba sasa tulifanyie kazi awepo hapa, akifika hapa nimuulize, halafu kabla hujatoka kule Iringa mjini tuweze kuwa na majibu, kwa sababu ni mbunge wetu yuko hapa.
Mkiwa na mtoto wenu kule ndani, kazi yake pia kufuatilia mambo ya. Hebu angalia, Daktari Samia Suluhu Hassan kafundisha mambo makubwa sana kwenye muda wake mchache wa uongozi. Kamaliza kesi ya Mbowe aliyekuwa anashtakiwa na ugaidi, sembuse ya watu 700. Kuna sisi kwenye wilaya au kwenye mkoa ni kumuita naibu waziri, hawa watu mnawatambua, hebu kawaite kule ndani, kama ni swala la tiara mtafute, kama ni nani mtafute, kama haki zao zinajulikana, ni vyema wakajua. Piga mahesabu sasa hivi wanatoa idadi ya watu waliokufa 200 ambao wamefariki hawajapata haki zao, ili wajue. Mimi nachotamani yaishi, kwa sababu mambo mengi yanayopelekwa mahakamani kimsingi ni failure ya utawala. Mengi tunaorundikia mahakama, lakini ni administrative tu, ni mambo ya kufanya kiutawala tu. Unakuta mgogoro umeenda kwa mtu fulani hatatui, unaenda kwa mkuu wa mkoa hatatui, unaenda kwenye chama hautatuliwi. Mwisho wa siku wananchi wanakimbilia wapi?
Mahakamani. Wakienda kule waliofuata wanasema sasa hivi tumefungwa mikono. Wakati mikono iko huru hawakufanya kitu. Ai. Yaani nchi yetu hii bana. Ile ukiwakuta watu walivyotuna, wanavyotembea na wanavyopenda kukaa mbele, utafikiri jambo la maana wanafanyaga. Yaani miaka 20 watu wanahangaika hawana majibu. Haya ba. Mzee, mwenyekiti hapa ametuambia, na mimi nitasubiri leo, na bahati nzuri kuna mwenyekiti wa mkoa na wa wilaya. Si tumpate kwanza naibu waziri huyu wa hapa, huyu ndio wa kwetu. Yaani huyu ndio wa kwetu. Kwa sababu haya mambo ya mahakamani pakishakaa vizuri upande wa serikali, nyinyi mnatoa tu kesi, mambo yanaisha.
Ndio.
Na mimi napenda kama kuna jambo la ukweli na haki, mtu apate haki yake. Kama haipo aambiwe.
Amina.
Haya, nimeona mkono mwingine pale. Hapo baadaye mtanusu na mbunge wenu awasalimie, si ndio? Haya.
Mheshimiwa, naitwa Glory Mkomwa. Naitwa Glory Mkomwa. Mimi ni mwanamke ambaye nilinunua kiwanja cha Changarawe mwaka 2014. Nimekaa nacho nikajenga, lakini baadaye nikapata mwanaume ni askari. Nikaishi naye kwa muda mfupi sana, akaondoka akaenda kuoa huko. Huyo askari akafanya njama na mwenyekiti wa mtaa Charles Ngongwai, wakafoji hati bandia ya nyumba yangu, wakataka wauze ile nyumba. Nimepambana sana lakini sisikilizwi kwa sababu yule ni askari. Anaitwa Joseph Mapunda. Kila sehemu nikienda sisikilizwi. Nikakimbilia kwa diwani wa viti maalum anaitwa Dainesi, akafuatilia, lakini bado nikakimbilia kwamba kwa Chama cha Mapinduzi, nikaenda kumuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Changarawe, nikapeleka hati zangu zote, wakajiridhisha, nikajua kule ndio nitapata nafasi na haki yangu, kwa sababu kote nimekwenda sisikilizwi kwa sababu yeye ni polisi. Naomba msaada wako mheshimiwa.
Wilaya gani?
Ni hapa nani Mufindi. Nipo kata ya Changarawe.
Mufindi. Afisa ardhi yuko wapi?
Nilikwenda kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Changarawe.
Afisa ardhi. Wewe ndio afisa ardhi? Sogea huko mzee. Nyaraka zako nazo mama?
Ninazo, tumetoa photocopy ya hati.
Haya, afisa ardhi chukua hizo nyaraka zisome hapo alafu tuambie kama na haki mkasimamie.
Nimekuelewa mheshimiwa.
Unaangalia hapo hapo, hakuna kusafiri. Mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa hayapo hapa.
Hii ndio hati ya kununua.
Ya kuuziwa.
Uliuziwa.
Nimetoa photocopy.
Kimepimwa.
Hatujapewa bado nani kule. Nani Changarawe, Mtalawe, Msalaba. Ndio tumepewa nani taarifa kwamba
Mnaonyosha mikono, mna majibu ya mama? Mnamfahamu Mapunda? Mna kero? Kwa hiyo mkitoa za kwenu mnataka majibu. Basi subiri na majibu ya mwenzenu apate.
Na mwenyekiti alisema.
mwenyekiti alifuatilia akaridhika, akasema leo iapatiwe kesi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Changarawe.
Kumbe na huku mna magorofa. Mna plaza. Hamna baya watu ambao
Mheshimiwa Mwenezi, nimepitia nyaraka yake, ana hati ya mauziano, sio hati ya kiwanja. Na eneo hili halijapimwa. Kwa kuwa hajaja ofisini kwetu, tungeomba angekuja ili tukakague eneo hilo.
ameshafika sasa, nimemleta mimi huyu hapa.
Tumempokea.
Tukitoka hapa tunaenda wapi mheshimiwa mwenyekiti? Ifunda ni wilaya moja na hii. Sasa wewe unaondoka leo mama sasa hivi. Unaenda ofisini, unachukua watu wako, mnaenda kwenye eneo lake.
Nikimaliza mkutano Iringa jioni nipate taarifa ya kwamba amepata eneo lake, Mapunda hamsumbui.
Sawa mheshimiwa.
Haya, kuna mama mwingine. Tunaanza na kina mama kwa sababu akina baba wengi mnawakimbia akina mama. Utakuja tu mama.
Asante Mheshimiwa Makonda.
Wakina mama wanapitia mambo magumu mno. Angalau tuhangaike na kina mama zaidi, si ndio? Haya, karibu mama.
Asante Mheshimiwa Makonda, pole na kazi. Mimi kwa jina naitwa Asteria Komanya, nilikuwa mfanyabiashara Njombe mjini, nilikopa benki milioni 70, nikaibiwa na wafanyakazi wangu mwaka 2018. Hiyo kesi ikaenda mahakamani, nikashinda kesi, wakakiri kwamba wamefanya hilo tukio, wakahukumiwa miaka 3, wakitoka wanilipe pesa zangu. Lakini mpaka leo ninavyokuambia sijaweza kupewa pesa zangu, na wenyewe wamefungua biashara kama za kwangu. Kila ninapoenda mimi sisikilizi kwa umakini. Na hivi benki wanadai nyumba yangu inapigwa mnada. Nashindwa hata niendelee kusema nini babangu. Na jana nimesikia kwamba ungekuja Njombe, nilienda Njombe, niliondoka hapa saa 9 usiku, nikapewa taarifa utaanzia Mafinga, nimerudi hapa ilikuwa minamo ya saa 5 usiku, na leo nimefika hapa kwako. Nashukuru kwa kusikia.
Inabidi nibadilishe namna ya kuomba. Nimegundua juzi na jana inabidi nibadilishe style ya kuomba. Ile nilikuwa naitumia zamani, au vinginevyo niombe watumishi wa Mungu wengi wa nchi hii, hebu tuingie kwenye maombi kwa ajili ya haki za watu kwa taifa letu.
Amina.
Yaani tuombee haki tu, tuombee watu wawe na hofu ya kutenda haki.
Haki.
Na kila mtu aliyeinuliwa kwenye nafasi Mungu akampe roho ya kutenda haki. Sasa watu kwanza wanafungwa alafu akitoka wakulipe.
Na alivyoweka.
Kwa nini ngoja, kwa nini wasilipe? Yaani kwa ni adhabu ya kulipa deni na kifungo. Sababu miaka 3 hujalipwa. Wa viwanda. Simu za watu hizi bwana. Halo?
Salama. Habari za leo mkuu.
Uko wapi? Mbona upo jimboni?
Nina kazi maalum, tuna mkutano wa waziri wa biashara Afrika Mashariki, naenda Arusha.
Mwenyekiti wako wa wilaya anajua?
Nilimwomba ruhusa jana kwamba nina kazi maalum.
Kaisha kuwasha hapa. Hana taarifa na wewe na alikutaarifu uje hapa hujaja.
Niliongea naye na hata asubuhi wakati naondoka kwenda safarini nilimwambia mheshimiwa mneki wetu.
Haya. Sasa swali langu ni moja tu. Wewe naibu waziri wa viwanda na biashara, unafahamu kama kuna wananchi wa wilayani kwako wana mgogoro na wanadai pesa ya kile kiwanda cha karatasi?
Ndio kiwanda cha karatasi cha Mgololo. Ndio najua ni madai ya muda mrefu wakati wa ubinafsishaji. Yes.
Haya, haki zao ziko wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, changamoto ya huo mgogoro nadhani ilikuwa mahakamani, kwa hiyo bado kuna rulings ambazo zilikuwa hazijafika mwisho kwa wale ambao walikuwa na madai ya ziada.
Nyinyi iko chini ya wizara yako au iko chini ya nani?
Of course sasa wakati ule kiwanda kilikuwa chini ya wizara, lakini baada ya kubinafsisha ni viwanda vya private sector, lakini ilikuwa chini ya wizara yetu.
Sasa mimi ningelikuwa ndio wewe, huo mgogoro ungeshaisha.
Nasikia maelekezo yako mwenezi wetu tafadhali.
Mimi ningekuwa ndio wewe, huo mgogoro ungeshaisha.
Ndio mheshimiwa.
Kwa sababu hatua ya kwanza ni kuverify kweli wana haki. Hatua ya pili ni kuwatafuta wanaoshtakiwa, kwa sababu wanaoshtakiwa ni serikali.
Sawa sawa.
Sasa hebu angalia huu mfano.
Ni sahihi.
Wananchi ikata gani hiyo?
Mgololo.
Yaani wananchi wa Magungu wanashtaki mbunge wa wilayani mwao. Usi kama umeelewa lugha.
Nimekuelewa kabisa.
Kwa sababu wewe ni serikali, Na wao ni wananchi wako, manake wanakushitaki wewe. Alafu na wewe mmeenda kwa mtu wa tatu anakaa Morogoro kule, anaitwa mahakama. Kwa mnaamka asubuhi mnaenda Morogoro, njiani kote hamuongei.
Ndio.
Alafu mnarudi jioni tena nyumbani, mnakaa mtaa mmoja, kijiji kimoja. Wewe unawatafuta watu wa serikali, mna verify yale madeni, na kama yale madeni wamezidisha, mnawapa elimu, mnatoa kesi mahakamani, mnalipana.
Walishalipwa Mheshimiwa Mwenezi, lakini nadhani hawa ambao wanadai ni wale wengine labda hawakuridhika na wengine labda wanadai nje ya yale halisia. Sasa kwa sababu ilikuwa ni muktadha kwamba sio kweli, kwa ndio maana nikaenda mahakamani. Sasa tusingeweza kuingilia mtu ambaye
Kwa hiyo kuingilia mahakama wapi bana? Hiyo lugha mimi sipendi bana. Wewe mzee, unarudi lini huku?
ndio. Nikimaliza tu kimnani wiki ijayo nadhani nitakuwa huko Mheshimiwa Mwenezi.
Au wiki ijayo na siku lini?
Jumanne.
Kwa Jumatano wewe, kamati ya siasa ya wilaya na wananchi wote wenye mgogoro 700, kaeni kikao, tafuteni mwafaka.
Sawa sawa. Nimekusikiliza mheshimiwa.
Haipendezi kila mara wananchi wanajitokeza kwenye mikutano, tena wengine wazee.
Nimechukua maelekezo yako mwenezi wetu.
Haya mzee. Sasa mama, kesi yako umesema hukumu nayo.
Hukumu nayo mheshimiwa toka 2018.
Kwa tangu 2018 hujalipwa.
Ndio.
Siku kile kipengele unasema ukazia hukumu.
Nikienda na wakuta waheshimiwa mahakimu wananiambia mimi nipeleleze kama wale watu wana vitu ambavyo vinaweza vikakizi hiyo pesa ambayo nawadai. Lakini wale watu toka wamefunga hizo biashara, wanajenga, wana maduka kama niliokuwa nayo mimi, wana magari. Mimi mheshimiwa siwezi kuambia naumia. Naumia. Na nilikaa na mkuu wa wilaya wa Njombe nilimweleza, nilikaa na mkuu wa mkoa nilimweleza, lakini sijaweza kufafanuliwa kitu changu. Mimi ni mpambanaji sana Mheshimiwa Makonda, lakini sasa hizi napitia wakati mgumu sana. Mgumu sana. Na wengine wakaiba tena awamu ya pili ambapo waliona wale wenzao wameendelea na maendeleo yao, nao tena wakaja wakanibia milioni 21. Nikaenda nikashtaki polisi. Mpaka leo ninavyokuambia sijaweza kupewa haki yangu, na wale watu waliachiwa wakaendelea na kazi zao, huku wale ambao nimewashtaki wameandika kweli tulikabidhiwa hizo pesa na kufanywa kitu chochote, na mimi nikaendelea kumlilia Mungu wangu mpaka siku ya leo.
Haya bwana. Sio tunafanyaje? Hivyo ushawahi kuvaa hivyo? Yaani mimi kuna wakati mwingine natamani Mungu bana. Ah, watu sijui. OCD hapa yuko wapi?
Hapa ni Njombe.
Ile nchi ya Njombe.
Ndio, mimi nimezunguka na kufuatilia mikutano yako yote mpaka leo hii Mungu katoa kibali.
Ah, basi wewe twende Iringa.
Ndio.
Alafu kesho kwa sababu tunaenda Njombe twende wote.
Asante mkuu, asante sana.
Alafu tutafute majibu. Mungu atatupa hekima tu ya namna ya kutoka.
Amina babangu. Mungu akupe umri wa miaka mingi.
Ya mambo mengine yani watu tunashindwa kuelewa. Sasa huku kuna mahakama, huku kuna polisi. Alafu vyombo vyote ni vya kutoa haki. Alafu wanalia watu hakuna nini. Sasa waguse uone. Wewe wataje uone watakaporudi moto. Nagusa muhimili mwingine. Wananchi ndio hawa sasa wa Tanzania na wanawalilia kwamba hawapati haki zao wakija kwenu. Mengine bana. Kama inawezekana, mimi natamani hili taifa, kama inawezekana tungetafuta maombi maalum. Yaani mtu yoyote anayekula haki ya mtu hata azame tu sijui au uzao wa familia yake ule uwe. Sasa unajisikia raha gani? Umesoma kwa kodi za Watanzania. Na kuna watu wengi wamesoma hawajapata kazi. Mungu akupa upendeleo, umepata hiyo kazi wewe.
Kaa basi kwenye hicho kiti kwa ajili ya kutoa haki. Sasa hapa kutwa wanafuatilia ziara za Makonda, amesema nini leo? Tutamwomba Mungu kuna siku atawanyoosha tu. Sasa nafikiri hapa hata Mama Samia anahusika. Maskini ya Mungu, mama watu wajui, anajua watu wanafanya kazi. Hivyo unajisikiaje mtu aliyekuibia umempeleka polisi na amekiri, alafu yuko mtaani anakula maisha, alafu wewe nyumba yako inauzwa, au mtu amefungwa alafu naambiwa katafute kama ana mali ulete? Kwani utaratibu ndio huo? Aha. Unajua mwanzoni kwa muomba Mungu, Mungu nilinde, niepushe na ajali na nini. Sasa hivi inabidi niombe Mungu ashughulike na hao watu. Au unasemaje mwenyekiti? Ya wanatuchosha bwana, wanatuharibia nchi yetu bwana. Watu wakuta ni wanakaa kama hapo utafikiri watu wanalala, kumbe mioyoni kila mtu ana jambo lake linamuuma tu. Kuna vimungu utu huko. Ai. Bibi na wewe kuna jambo na wewe tena. Mtoto kafanyaje?
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kitaendelea mama. Mtoto kafanyaje?
Mtoto huyu alizaliwa mgongo wazi hapo mwaka jana mwezi wa 4, ni mgongo wazi.
Shida ni nini? Unataka nini?
Shida hapa mgongo wazi, namshukuru Mungu tulifanikiwa kwenda Dodoma na changizo saizi nani havijakaa sawa, viungo.
Mama, unataka nini? Unajua nini? Sasa viungo vinakaaje sawa?
Alifanyiwa operation kule Dodoma, lakini shingo bado inakuwa kama kichanga, lakini ana miezi
Ah, changizo sasa la nini?
hela, msaada wa hela ili nimpeleke matibabu.
Ah. Nani anaamini kama huyo mtoto anatakiwa matibabu?
Abe, barua hii imetoka kwa mkuu wa wilaya.
Haya, unaanza hapo kwa mkuu wa wilaya wa wapi?
Ndio. Wa hapa Mafinga.
Yuko wapi? Ndio huyo. Hebu mkuu wa wilaya tusomee hiyo barua.
Kwa yeyote aliye hiari wilaya ya Mufindi, kibali cha kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu
Hapo hapo una shilingi ngapi?
100,000.
Haya, 100,000 kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa na shilingi ngapi hapo?
Zozote atakazotaka kwenda hospitali.
Haya, mkuu wa mkoa kamaliza. Mama, kibali chako kimefutwa.
Abe.
Ela, kibali chako kimefutwa. Kuna 100,000 kwa mkuu wa wilaya na inayosalia kugharamikia matibabu kwa mkuu wa mkoa.
Amina, asante, mbarikiwe.
Mungu abarikiwe pia.
Nawashukuru.
Ah, mama.
Amina.
Haya, kuna bibi yangu hapa. Wanaume. Wanaume. Sisi ndio wale wagumu, si ndio? Tuvumilie kwanza tumalize na kina mama. Mwenyekiti, niangalizie muda nisije kachelewa.
Baba, mimi nina kilio changu.
Sawa.
Walichukua wamisheni pale Nyororo chini, hawajanilipa mpaka leo.
Sasa
Mwenzangu alikufa, mimi bado mjane, hawajanilipa, wanazidi kujenga tu.
mama wa misheni.
Be
Mama, mimi na ugomvi na watu wengi, unaongeza na wamisheni tena?
wamisheni hawa si nani, askofu wa Iringa,
Ah, mama. Ndio nimeomba watuombee sasa. Sasa
hawajanilipa, wanazidi kujenga tu, hawajanilipa, nyumba imeanguka, yani mpaka saizi bado inadondoka, niko kwenye pagale.
Mama, unafanya maombi yangu ya magumu.
Ni miaka
Ni wapi hapa hapa?
kule Nyororo tulikotoka, nyinyi tumewafukuzia tu huku, tulisimama kule.
Ah, Nyororo kule.
Tumewafukuzia tu, tuko na watoto hapa.
Unawadai shilingi ngapi?
Nyingi, eneo nyingi sana walizochukua hawajatulipa, wanazidi kujenga tu.
Ah, nimemwona kuna baba anakola hapo. Ni mchungaji au? Hebu mpe labda na maneno ya kuongezea.
Kama alivyosema, alifanya makubaliano na mission, lakini Katika kulipa wakamlipa mtu mwingine kushirikiana na serikali ya kijiji,
Tembea uone. Yaani aliyelipwa sio mwenye eneo na serikali ya kijiji ikashiriki.
sio mwenye eneo, ikashiriki kumuidhinisha.
Sasa naingia kwenye mgogoro wa vijiji tena. Ni wilaya gani hiyo? Ni wilaya hii?
Hii Nyororo, Nyororo shuleni
Mkuu wa wilaya ameshamuona?
tumeshamuona, tumepelekea barua ya malalamiko.
Yeye mwenyewe mmemwona?
Physically hatujamuona.
Okay. Mkimuona sasa hivi,
Lakini taarifa tunampelekea toka tunadai, tunampelekea.
ababa, ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu.
Asante.
Na hii inaongezea tena kwenye eneo la maombi. Mwalimu Christopher Mwakasege alishawahi kufundisha somo moja muhimu sana la wasaidizi wa viongozi. Baba mtumishi wa Mungu, wasaidizi wa viongozi ni tatizo.
Ndio.
Wanaweza kuchukua taarifa wakaitupa. Wewe ukipita hivi unaamini umempa mkuu wa wilaya, umempa mkuu wa mkoa, umempa waziri, umempa rais, kumbe hana hata taarifa. Kama kuna watu wa kuombea, lakini pia wengi wao pia wanakimbiza jambo ambalo lina maslahi kwao. Wakiona hii taarifa inaweza kumpa chochote au ni ya rafiki yake, bosi ataiona hata asubuhi, ataiona mchana, atakumbushwa na jioni. Lakini ya mwananchi kama huyu anapata nini?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sio rahisi sana, na asilimia kubwa tunayo hiyo changamoto. Mimi nishawahi kuwa mkuu wa mkoa pale, nilikuwa na wasaidizi mpaka ilibidi niwafukuze. Wezi wanaenda mahala, anatumia jina lako, anachukua mali ya mtu, na yule mtu akikutana na wewe anatamani umwambie hata asante, na wewe hujui. Sasa jamaa linanuna, tunapita, yaani sisi tumelisaidia lakini hata halina shukrani. Kumbe maskini ya Mungu wengi wezi, waongo, wala rushwa. Nakwambia kuna kazi. Kwa kuna matope mengine wanapakwa viongozi sio ya kwao, wasaidizi. Unaweza kumkuta secretary pale akikuangalia tu, hakuna appointment. Jamani, hii appointment ni ya nani? Kwa hiyo inawezekana mkuu wa wilaya maskini hajui. Ndio maana akasemaje, huyu hapa muone, ikiwezekana kesho muende kwenye ofisi, atawaita wahusika, mtakaa nao.
Ndio.
Na kama pesa ililipwa kupitia serikali ya kijiji na aliyelipwa atatafutwa.
Ndio.
Mkuu wa wilaya na mamlaka anaweza akaagiza akakamatwa, pesa ile ikapatikana.
Ndio.
Na kanisa pia wa misheni wasingependa kuingia kwenye mgogoro. Inawezekana na wao taarifa walizonazo wanajua walilipa mbele ya serikali ya kijiji, hawadaiwi maskini ya Mungu. Kumbe kuna vimtu hapa katikati vina. Mimi nakwambia kuna mambo. Na sisi ndio maana chama chetu tumekubali kipindi hii season 1 hii tusikilize mambo ya watu mmoja mmoja. Sasa bibi kama huyu hata ukimwambia nini tumejenga shule za anakuambia mimi na haki yangu sijafanya nini?
Sijalipwa.
Sijapata. Tumechukua mfano wa mama yetu. Mama ameamua kupatanisha nchi, maana yake mpaka na watu wa hali ya chini. Sio tu kaka zangu wakina Mbowe na wengine ndio wao wapatane, wapande ndege, wapigiwe saluti. Anataka mpaka mwananchi wa hali ya chini na yeye afurahi katika nchi yake. Na kazi hiyo sio kwake peke yake, ni majukumu yetu kutafasiri upendo wake kwa wananchi wake.
Wananchi.
Na ndio maana sisi kama idara tumesema tuwasikilize wapi. Tungeajulia wapi ya mzee?
Ni kweli.
Tungekuja hapo tukasema tumejenga barabara Mufindi sasa inapendeza, ina magorofa, alafu tukaandaa na watu kama hawa wamepiga na nguo zao, wanapiga vigelegele bila kuchoka. Tukiondoka kule ndio tunaenda kupongezana, mwenyekiti pale tumeua. Mambo mazuri kabisa pale, watu wameitika, wana imani na chama chetu. Kumbe watu wana maumivu. Hey, maisha bana. Au nasema uongo jamani?
Kweli.
Lazima chama au siasa bora ni kuhangaika na maisha ya, na kwa sababu rais wetu ametuonyesha mfano wa kumpa nafasi kila mtu, na sisi tukasema tuwape nafasi wananchi waseme. Sio kila mara sisi tunaenda kuambia ya kwetu, nao watuambie ya kwao. Kuna mwaka mmoja tulikuwa tunamuongoza bibi mmoja sala ya toba pale. Tumwambia sema Bwana Yesu, asema Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako. Nisamehe dhambi zangu, unisamehe, afu anataja na zile dhambi. Mwambia bibi, sema yale tunakwambia. Sema sitarudi tena kwa shetani. Akamtukana shetani pale. Tukamwambia bibi, usiseme hayo, sema ya kwetu. Anasema wewe hujajua shetani alichonifanyia mimi. Na mimi haya ni ya kwangu. Kwa lazima ifike hatua tukubali ya kwako uyaseme.
Yes,
Mamangu mkuu wa wilaya yule pale, babangu mtumishi wa Mungu mkuu wa wilaya pale, na mimi na uhakika misheni watakuwa wasikivu ili tuweze kupata mwafaka. Kutaneni hapo, mpange tarehe, kesho mnakutana.
Sawa.
Alafu mpange utaratibu wa kuonana.
Asante.
Mama wa mwisho, afu twende kwa kina baba jamani.
Mimi na kero langu, walinibomolea nyumba mpaka sasa hawajanilipa.
Wakina nani?
Serikali.
Mama, serikali na watu nani?
Maana walibomoa, wameweka stendi.
Wameweka stendi.
Stendi
Ndio hapa tulipo. Wapi? Ah, mama, sasa hiyo microphone ndio sauti yako.
Penye gorofa ya chini hapo.
Ikitumi kwenye gorofa?
Chini yake. Pana jengo moja hivi.
Haya, mkurugenzi wa hapa yuko wapi?
Wanachezea na michezo pale pale.
Mkurugenzi wa hapa yuko wapi? Sawa. Nani mkurugenzi yuko wapi? Jamani, msikae mbali hivyo wakati mna madeni ya watu. Alafu mkurugenzi mbona anafanana na mbunge? Ni ukoo mmoja. Wakiposa mbona anafanana na mkurugenzi? Ah, yeye mweupe kidogo.
Naam, Mheshimiwa Mwenezi.
Nyumba yake.
Mheshimiwa Mwenezi, nadhani nimelisikia hapa, sijalipata.
Pale stendi mlipojenga mlibomoa nyumba yake na hamjamlipa.
Na Mheshimiwa Mwenezi, hakuna stendi iliyojengwa kwa wakati huu, labda kipindi cha muda mrefu.
Haya, mpe microphone atusimulie vizuri. Wazee hawa inawezekana tuwasikize.
Nyumba yenyewe iko kwenye ramani na ilijengwa mwaka 62.
Bibi, hapa imejengwa jana juzi, tunachotaka kujua ni wapi na aliyekubomolea nyumba ni nani, tumtafute hapa upate majibu yako.
Ni serikali.
Serikali na watu, kuna mkurugenzi, kuna mkuu wa idara ya TARURA.
Mkuu wa wilaya.
Haya, mkuu wa wilaya yuko pembeni yako.
Alikuwa na habari, lakini sio mkuu wa wilaya huyu wa sasa. Ni mkuu, ni muda mrefu.
Haya mama, sasa niambie mimi nafanyaje hapo? Sijui nyumba ni. Wewe sema ni wapi?
Stand yenyewe.
Hauna kijana wako hapo akusaidie? Yaani mama unapishana na gari la hela hivi hivi.
Mstari huu. Ndio wakati wanatanua barabara. Nyumba yangu ilikuwa nje ya viwanja.
Hii barabara inajengwa.
Ndio hii.
Nani huyo?
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu baba.
Huyu mama
Ah, chukua microphone.
Huyu mama ni Mama Lupondo, mimi ninaitwa Naftali Festo Mahenge. Huyu ni mchini ni mtu wa kwangu, ni mimi ni balozi wake.
Down.
Huyu mama alikuwa na nyumba yake hapa kwa Mgaya. Hapo kwa Mgaya ilikuwa imejengwa wakati wanajenga hii rami, wakabomoa ile nyumba, ilikuwa ya tope, wakabomoa ile nyumba. Yule mzee amekufa akifuatilia kila miaka mpaka amekufa mwaka 2021 na 20.
Hii imejengwa na TANROADS, TARURA.
TANROADS.
TANROADS.
Ndio.
TANROADS wako wapi hapa? Kipindi hiki tuna, yani kila mwenye kazi yake ajibu maswali yake. Kwa sababu hao jamaa wanatutegeaga wakati wa uchaguzi, hapo ndio tunaanza kutoka mapovu. Mimi nimeamua kutunza sauti. Kipindi hiki wanajibu wao tu, mimi ni MC. Kwa sababu ukifika wakati wa uchaguzi tunaanza kuhangaika.
Alafu wanakaa wanakula nne, wanasema sijui kama mwaka huu atashinda. Mzee,
Ndio Mheshimiwa Mwenyezi.
Mama anawadai.
Hiyo nyumba sijaifahamu kwa sababu mimi hapa nipo na miezi 5, lakini naomba aje tu.
Kwani wewe uko peke yako ofisini kwako?
Kwa sasa hivi niko ndio manager hapa.
Hapa sasa hivi una wasaidizi wako?
Wapo.
Ita waje. Mimi naweza kuondoka mambo yakaharibika. Tu banana hapa hapa.
Machaka, Machaka. Machaka nakuomba. Machaka.
Machaka usiende kichakani, njoo huku. Haya. Hebu tuambie, mnafahamu hiyo story ya nani? Ya bibi hapa?
Hapana.
Au hujaisikia?
Sijawahi kuisikia.
Wakati mnajenga mlilipa fidia watu wote?
Watu wote walilipa.
Bibi hajalipwa.
Sijajua ilikuwa
Na balozi wake anakiri ya kwamba bibi hakulipwa.
Sijajua ilikuwa ni mwaka gani mheshimiwa.
Wakati mnajenga hujui mwaka gani?
Hii imejengwa 2012. Sasa sijajua ilibomolewa lini.
Ndio miaka yote hiyo mpaka mumewe kafariki. Akiwa anafuatilia tu.
Hatujawahi kuisikia hii kesi kabisa.
Kwa hiyo alikuwa ananisubiri mimi tu.
Hatujawahi kuisikia hii kesi.
Ndio maana nasema sasa alikuwa ananisubiri mimi. Haya, balozi wetu. Sasa tusaidie kitu kimoja. Mama hapa amezeeka. Wewe na wewe ni mzee. Lakini angalau ubalozi unaongeza heshima na uwezo wa kueleza mambo.
Nina nguvu kidogo.
Kisha kwa balozi wa CCM unaheshimika. Kwa nini msikubaliane muonane nao mabwana? Alafu muombe bibi kumbukumbu zake alizonazo ili aweze kufuatilia utaratibu, na itakapobainika na haki basi apate haki yake.
Sawa, kwa sababu kweli mzee, siku moja tulikutana kule kwa mkuu wa wilaya kule juu Bomani, akanambia ninafuatilia hela zangu lakini ninaumwa bado paka hawajanilipa. Anasema walimpa shilingi milioni 3, nyumba hawakumlipa mpaka yule mzee amekufa hajalipwa haki yake. Na huyu mama ninavyoona ndio. Sasa mheshimiwa, mimi mama tutakwenda naye paka TANROADS, tutafuatilia naye paka tuhakikishe kieleweke.
Yani hapa mkubaliane na TANROADS, mnaonana lini?
Ndio. Hata kesho.
Kesho saa ngapi mnakutana naye?
Si wanapofungua ofisi saa 3. Sawa.
Balozi oye! Unachezea mabalozi wa CCM wewe. Anasema mpaka kieleweke. Haya bibi yangu, utaenda na balozi kesho saa 3, sawa? Jamani, muda wangu umeniishia. Wanaume wavumilivu. Na nyinyi mna bahati, mna mkuu wa wilaya mwanamke, mna mkuu wa mkoa mwanamke. Mimi nimewasikiliza wanawake, hawa viongozi wanawasikiliza wanaume. Mna jambo kubwa kabisa, mtu anaweza akafa hapa bila kusikilizwa. Sasa roho ya mauti ishindwe. Haya, mkubaliane kati ya hao na huyu nani apewe mmoja. Haya, tofauti jambo binafsi, kuna jambo la kimaendeleo la hapa. Sasa kwa nini simpe mbunge akasalimia alafu tu tukamuuliza mbunge? Haya, hebu mpe microphone yule mwenye kofia chap chap. Alafu mheshimiwa mbunge usogee hapo bwana, wasalimie wananchi wako. Okay.
Asante sana ndugu mwenezi. Kwa majina naitwa Nikolaus Mwihava. Baba, mimi kilio changu ni mdau wa kuuza karatasi za mgololo, lakini nashangaa sasa hivi mjini hapa tunauziwa lambo hazina vishikio, na sisi mjini hapa kuna wamama wengi wanatengeneza bahasha.
Sasa hizi bahasha zinaishia wapi? Hapa mjini sisi wamama wengi wajasiriamali wanatengeneza bahasha. Ulikuwa Dar es Salaam ulikataa lambo, tusaidie na hapa Mafinga lambo zisiwepo, hazina mishikio ila zipo. Tunaomba sisi wajasiriamali tuliokuwa tunauza bahasha.
Haya, mtu wa mazingira yuko wapi?
Hey.
Watu walio chini ya wizara ya makamu wa rais wapo hapa? Ah. Basi mzee tulibebe, tutaenda kulipatia majibu pale kwenye mkutano, sawa? Sasa tunaenda mpaka tuje tufike pale mkoani tutakuwa tumeshapata majibu. Mheshimiwa mbunge, salimia basi wananchi wako.
Mafinga oye! Nikisema Mama Samia wa
Yeah. Jamani, mmenizimia mbona? Ah, watu na fitina kweli. Washamkatia microphone. Mafinga oye! Sawa.
Halo, halo, halo.
Mafinga hamna stendi? Eh?
Mafinga.
Hebu ngoja. Mafinga hamna stendi? Hakuna stendi hapa? Haya, mbunge atujibu. Msaidieni microphone basi mbunge.
Mafinga oye! Mheshimiwa Mwenezi, kwa niaba ya wananchi wa Mafinga, nafahamu tunaokoa muda.
Ah, ila ushirikina huko jamani. Ukitaka kuongea yeye tu mnamkatia yeye tu jamani. Mafinga oye!
Mafinga oye! Mheshimiwa Mwenezi, tunakushukuru sisi hapa kwa
Haya, tumia hii hapa baba.
Mafinga oye! Mheshimiwa Mwenezi, kwa niaba ya wananchi wa Mafinga, nafahamu ulipokuwa Dar es Salaam ulisimamia vizuri sana miradi ya DMDP, na sisi halmashauri ya mji wa Mafinga tuko katika mradi wa TACTIC kama mwendelezo wa ile DMDP 2 sasa. Kwa hiyo mradi huu pamoja na mambo mengine, miradi iliyopo ni pamoja na kujenga barabara za lami, kujenga mifereji, kujenga stendi pamoja na kujenga vizimba vya matakataka, lakini pia kujenga na mradi mmoja kwa ajili ya kama kitega uchumi cha halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu sisi Mafinga tuko awamu ya tatu. Awamu ya kwanza wako majiji, awamu ya pili wako manispaa, awamu ya tatu ni halmashauri za miji. Kwa hiyo kwangu mimi kama mneki nimeshawasilisha serikalini kwamba hii awamu ya tatu tungeomba wa fast track iweze kuanza mapema. Ndio ombi langu kwa niaba ya wananchi wa Mafinga, ambalo litatuwezesha tuwe na stendi, tuwe na barabara za kutosha za lami, tuwe na taa za barabarani, lakini tuwe na mradi mmoja ambao utakuwa ni chanzo cha mapato kwa halmashauri ya mji wa Mafinga. Juu ya neema nyingi ambazo mama anatufanyia, ninaweza nikazisema nikakuchelewesha safari, ni nyingi mno katika afya, elimu, maji, kote tunaenda vizuri, na tulikuwa tumeomba huu kama mji tujiachie tufanye biashara masaa 24. Hiyo ni sheria, lakini tunamshukuru OCD wetu na uongozi wa wilaya hawatubugudhi, wanawachia watu wafanye biashara, wanachowasi wafanye tu kwa utulivu, amani na upendo. Baada ya kusema hayo, na kushukuru Mafinga, tuko vizuri, tunashirikiana vizuri na wilaya na chama na mkoa. Mungu akubariki kote uendako, na kwa kweli tutaanza maombi ya kifudifudi katika yale uliyosema. Asante sana.
Mafinga oye! Aya, niliomba mbunge akiongea anaongea kwa niaba ya wananchi wote, lakini mimi na maombi mawili. La kwanza, naomba sana wana Mafinga wote na ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya uongozi sio rahisi. Watu wengi wanajua kunyosha vidole, wanajua kukosoa, lakini ukiwafuatilia pia na wao kuna maeneo ambayo hawakufanikiwa. Na kwa kuwa chama chetu hakitoki mbinguni, na kwa kuwa serikali haiundwi na malaika, tuna mahala Tuna mapungufu yetu. Ili tuweze kukamilika tunahitaji maombi yenu. Mimi hapa nisingekuwepo kama asingekuwa Mungu kumpa upendo Daktari Samia kuniona katika vijana wengi wa taifa hili na kunipa hii nafasi. Na hii nafasi ilikuwa ni nafasi rahisi sana. Ningebaki kuwa kama MC wa kusimama jukwaani na kusifia na kuelezea mambo alafu nikashuka. Ilikuwa nafasi rahisi sana. Lakini hii kazi inayoianza ya kusikiliza migogoro ya watu, ya kuwabaini wazembe wanaokandamiza haki za watu, kazi inazidi kuwa nzito, inahitaji msaada wa Mungu. Kama mimi tu naona ukubwa wa kazi hii, je, rais wetu tumwombeeni jamani. Tumwombeeni Mungu ampe afya njema, ampe macho ya kuona mbali zaidi, kwa kuwa ndio kiongozi mkuu wa taifa letu. Lakini ampe masikio ya kusikia sauti ya watu wenye haki, ili wapate kibali kwenye moyo wake kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu. Ndugu zangu, haya mamigogoro mengi tunayohangaika nayo hajaletwa na watu kutoka nje. Tuko nao huku huku, tunaishi nao, ni watoto wa ndugu zetu, wengine ni makabila yetu, wengine ni waumini wenzetu, wengine ni vijana wenzetu, wengine ni wazee wenzenu. Kwa hiyo tunahitaji kumwombea ili apate kuisikia sauti ya mwenye haki. Yaani kama hivyo ukisimama hapa, mtu anasema na huyu anasema, Mungu anakuambia yule ndio yuko sahihi. Hata kama anavyojieleza haeleweki, lakini Mungu anaweza kukupa kipaji na kipawa ukatambua haki yake na ukafanya maamuzi sahihi kama alivyofanya Mfalme Suleiman. La pili, ukiacha la maombi, hapa kuna kakaangu anaitwa Chongolo. Nimekuwa naye yeye akiwa mkuu wa wilaya, mimi nikiwa mkuu wa mkoa. Amekuwa yeye katibu mkuu, mimi nikawa mwenezi wake. Sasa nilipoambiwa habari ya stendi, nikasema basi kwa heshima ya Chongolo na mimi nitalibeba ili tuongeze sauti, tuhakikishe tunajenga stendi, angalau mwana Mafinga awe sehemu ya kumbukumbu. Na nitawashawishi viongozi hao waweke jina la Chongolo kwenye stendi kama sehemu ya kumbukumbu, si ndio jamani? Amefanya kazi kwenye kichama, ametupokea wengine, ni vyema pia tukakumbuka mchango wake kwa chama chetu. Wangapi wananiunga mkono katika hilo? Mafinga oye! Basi mniruhusu, siwezi kumaliza yote kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliacha Roho Mtakatifu. Na waachia viongozi wa serikali ya mkoa.